Naomba kuwasilisha mezani taarifa ya mwaka wa Chuo Kikuu cha Dodoma kwa mwaka wa fedha 2014-15, The University of Dodoma Annual Report 2014-2015. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha.
Katibu.
Maswali.
Ofisi ya Waziri Mkuu, Mheshimiwa Amina Saleh Mollel, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Masuala ya watu wenye ulemavu kwa kiasi kikubwa yanazungumzwa na kushughulikiwa katika maeneo mbalimbali ya mjini na kusahau maeneo ya pembezoni ambapo kuna watu wa jamii hiyo. Je, serikali ina mpango gani kuhusu watu wenye ulemavu waishio vijijini ambapo matatizo yao mengi makubwa yanalingana na yale ya watu wa mjini? Swali hili linaenda kutolewa majibu na Naibu Waziri Anthony Mavunde kutoka Ofisi ya Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu napenda kujibu swala la Mheshimiwa Amina Saleh Mollel, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua changamoto zinazokabili watu wenye ulemavu waishio vijijini. Ili kuwa na mipango mahususi wa kushughulikia kundi la watu wenye ulemavu vijijini, serikali imefanya ugatuaji wa shughuli zinazohusu watu wenye ulemavu kwenda katika serikali za mitaa. Serikali inaendelea kuzijengea uwezo wa halmashauri na watoa huduma wengine ili kutatua kero zinazokabili watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Naibu Spika, kulingana na sheria ya watu wenye ulemavu namba 9 ya mwaka 2010 imeelekeza kuanzisha kamati za baraza la huduma na ushauri kwa watu wenye ulemavu kuanzia ngazi ya kijiji, mtaa hadi ngazi ya taifa ambazo zitasaidia utoaji huduma kwa watu wenye ulemavu. Katika kusimamia utekelezaji wa matakwa ya sheria hii, serikali imewaagiza makatibu tawala wote wa mikoa kusimamia uanzishwaji wa kamati za mikoa, halmashauri, kata na vijiji kutoa huduma kwa watu wenye ulemavu, maana ndiko watu wenye ulemavu wengi waliko.
Mheshimiwa Amina Mollel, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, na nashukuru pia kwa majibu mazuri kutoka kwa Mheshimiwa Naibu Waziri katika wizara husika. Nina maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kutokuwepo kwa takwimu sahihi hasa maeneo ya vijijini kumesababisha kutokuwepo na mipango mahususi yenye kuleta maendeleo na tija kwa watu wenye ulemavu. Je, serikali ina mpango gani wa kupata takwimu sahihi za watu zitakazosaidia kuwepo kwa mipango mahususi itakayowasaidia watu wenye ulemavu hasa maeneo haya ya vijijini? Na swali langu la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, ni uwepo wa sera ya taifa ya huduma na maendeleo kwa watu wenye ulemavu ya mwaka 2004 pamoja na uwepo wa sheria ambayo naibu waziri ameitaja, sheria namba 9 ya watu wenye ulemavu, ya huduma kwa watu wenye ulemavu, zimesaidiaje kutatua matatizo ya walemavu? Na waziri haoni kwamba mfuko wa watu wenye ulemavu ambao ungesimamia baraza la watu wenye ulemavu kutokutengewa pesa kutasababisha jitihada na mafanikio kwa watu wenye ulemavu yasiwepo? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Amina Mollel kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza kabisa nichukue fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa mbunge kwa ufuatiliaji wake, lakini kwa namna ambavyo amekuwa akitetea na kutushauri hasa katika mambo yanayohusu watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Naibu Spika, swali liloulizwa hapa ni serikali ina mpango gani kupata takwimu halisi za watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali tayari imekwishaanza mchakato na ameshazindua utaratibu wa kuanza kuanzisha kanzidata ambayo itasaidia kupata takwimu sahihi ya watu wenye ulemavu katika maeneo yote ya mijini na vijijini. Na lengo kubwa la kanzidata hii itasaidia pia kuwatambua watu wenye mahitaji, hasa watu wenye ulemavu katika maeneo ya vijijini, na kushirikiana na kamati ambazo zimeundwa kuanzia ngazi ya kijiji, mtaa mpaka halmashauri, ili iwe rahisi kuweza kuwatambua na pia iwe rahisi kuweza kuwasaidia katika kutatua changamoto zao mbalimbali ambazo zinawakabili. Mheshimiwa Naibu Spika, katika swala lake la pili ameuliza sera Na sheria namba 9 ya mwaka 2010 imesaidiaje kutatua changamoto na kero ambazo zinawakabili watu wenye ulemavu? Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nikiri kwamba uwepo wa sheria hii kwanza kabisa imetengeneza msingi na imetengeneza haki za walemavu, na sasa sheria hii imekuwa ndo sehemu nzuri na platform ya kuweza kusaidia serikali katika kutimiza matakwa yake mbalimbali ya kusaidia watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Naibu Spika, ukisoma katika sera ya watu wenye ulemavu ya mwaka 2004 imezungumza moja ya jambo ambalo serikali imeshaanza kulifanyia kazi hivi sasa. Changamoto kubwa sana ya watu wenye ulemavu ilikuwa ni upatikanaji wa vifaa vyao ambavyo gharama imekuwa kubwa sana kutokana na kodi ambayo imekuwa ikitozwa. Mheshimiwa Naibu Spika, ukifuatilia katika hotuba ya Waziri wa Fedha ambayo aliwasilisha hapa bungeni, hotuba kuu ya serikali, ukurasa wa 50, Mheshimiwa Waziri ameainisha bayana kabisa kwamba serikali sasa inaandaa utaratibu wa kuondoa kodi na kuweka msamaha wa ushuru katika vifaa vyote ambavyo vinawahusu walemavu, watu wenye ulemavu. Lengo lake kubwa ni kuhakikisha kwamba huduma hizi zinawafikia kiurahisi sana. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, katika sheria yetu, sheria namba 9 mwaka 2010, ukiangalia kifungu namba 30 mpaka kifungu namba 34 kimezungumza wazi namna ambavyo watu wenye ulemavu na wenyewe wanapaswa kupata fursa za ajira katika taasisi za umma na taasisi binafsi. Kwa hiyo naamini kabisa uwepo wa sheria na sera imechangia sana katika maendeleo ya watu wenye ulemavu. Asante sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Kangi Lugola.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kunipa nafasi kuuliza swali dogo la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, majibu ya serikali kwa kweli yanawakatisha tamaa walemavu na hasa ambao wako vijijini. Kwa sababu Mheshimiwa Naibu Waziri amesema kwamba hii sheria ni namba 9 ni tangu mwaka 2010. Lakini leo katika majibu yake ya msingi ndiyo anatamka mbele ya bunge lako tukufu kwamba serikali sasa inawaagiza watendaji waharakishe kuunda kamati za walemavu vijijini. Sasa swali ni je, kama Mheshimiwa Amina Molel asingeuliza swali hili leo, ina maana serikali haikuwa na mpango wa kuwaagiza watendaji kwa ajili ya uharakishaji wa uundaji wa hizi kamati za walemavu kule vijijini?
Mheshimiwa Waziri, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza kabisa naomba nimshukuru sana na kumpongeza Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri aliyoyatoa katika swali la msingi. Mheshimiwa Naibu Spika, si kweli kwamba serikali haijaanza kutekeleza sheria namba 9 ya mwaka 2010 ambayo inasimamia huduma kwa watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nikuhakikishie wewe binafsi na bunge lako tukufu kwamba haya yote ambayo mnaona yamekuwa yakiendelea yanayowagusa watu wenye ulemavu katika nchi yetu ya Tanzania, ikiwemo upunguzaji wa gharama ya vifaa vyao, ikiwemo namna tofauti ya kuhakikisha kwamba elimu inakuwa inclusive kwa watu wenye ulemavu katika nchi yetu ya Tanzania, ikiwemo namna ya kuunda mabaraza hayo kwenye maeneo yetu ya halmashauri zetu ndani ya serikali za mitaa, ni utekelezaji wa sheria hiyo. Ninaomba tu niwahakikishie waheshimiwa wabunge, mipango yote ipo na imeshaanza kutekelezwa. Cha msingi hapa, Mheshimiwa Naibu Spika, sisi wote kwa pamoja sasa, na hasa tunapokaa katika vikao vyetu vya mabaraza, ni kuendelea kuona kwamba yale maagizo ambayo tumeshayaweka na kuyateremsha kwenye serikali za mitaa ni kuhakikisha kwamba yanatekelezeka, na kama mnaona kuna tatizo mtupe taarifa ili tuweze kusimamia zaidi. Lakini naomba niwathibitishie kwamba sheria hiyo imeanza kufanya kazi na sisi kama serikali tumekuwa tukiisimamia, na sio tu tumesubiri swali hili la Mheshimiwa Amina Molel. Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika.